Sana siku moja mama awe na amani mtoto wake akienda shule, maana yake kwamba atarudi akiwa salama. Mama awe na amani mtoto wake akienda kucheza mtaani, kwa sababu mtoto wake yuko mikono salama. Hawezi kuwa salama kama Mungu hajasimama katikati yetu. Hali muionavyo sivyo ilivyo, na jinsi mnavyosikia sivyo ilivyo. Mungu ndiye anajua ukweli. Wako watu wako makanisani, lakini simu zao zimebeba picha za ngono, na wao ni wasambazaji. Pamoja na sheria ya TCRA kutoa maonyo na makaripio na adhabu kali, pamoja kwamba wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini bado ni maajenti wa Lucifer. Hili linaweza kuwa jema machoni petu, lakini machoni kwa Bwana ni machukizo. Sasa hivi kanisa mfahamu, siku mbili tatu zilizopita hakuna chombo cha habari duniani ambacho hakijamjadili. Nami nimefurahi kwa sababu wanataka kumjua Mungu tunayemwabudu. Wao wanafikiri Makonda anaoperate kwa ile sheria ya wakuu wa mikoa tu. Lakini mimi nawaambia wasome katika kitabu cha Efeso, nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Nina function kutoka kwenye kiti chenye mamlaka ya juu sana. Wamejadili kila aina ya mijadala, wengine wametishia mpaka kusema watazuia watalii wasije. Kwani wakija wanakuja kuangalia ushoga, wanakuja kuangalia wanyama? Inaingiaje akilini ya kwamba unataka eti kama ndio Tanzania, Dar es Salaam hamtaki mashoga, basi na sisi hatuji? Ha? Kwani mlima Kilimanjaro umetengenezwa na shoga? Wale wanyama wale hivyo wanamjua Mungu au hawamjui? Nataka kanisa na wacha Mungu madhehebu yote tusimame kumtambulisha Mungu wetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, kenda mpaka ya nne, Mfalme Nebukadneza na wale akina Dario wote wale hawakupata shida. Mwishoni wao wenyewe walianza kumtamani Mungu akina Danieli, Meshaki na Abednego. Mimi natamani ifike hatua waniulize, hivi Mungu wako, hivi Mungu wako, afu nawarudisha kwenye nini? Najua mmeomba na naomba muendelee kuomba bila kuchoka. Na wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wanaomjua Mungu, umefika wakati wa kujifunga vibwebwe. Umefika wakati wa kumlilia Mungu tukomboe watoto. Watoto hawa wanaangamia. Hapa Sinza tu kuna baa moja, kila Jumamosi mashoga 200 mpaka 300 wanakutana kula bata. Na hawaoni aibu, wanavaa mpaka sketi watoto wa kiume. Wanabeba na pochi. Na juzi nilipotangaza, shoga mmoja ameenda Sento, kaenda kumshtaki mwanaume kwa kusema kila nikitembea naye huyu huwa hanilipi. Anaiomba polisi imsaidie kumkamata yule mwanaume ili amlipe, kwa sababu yeye huwa anamdhulumu wenzake, hawamdhulumu, lakini yeye amezidi kumdhulumu. Yaani mtu ana ujasiri huo wa kwenda mpaka polisi eti anadai haki yake ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Tuna watoto wa shule za msingi, sekondari, ukiwatazama unaweza kufikiri mnaangaliana kwa macho yanayofanana, lakini yeye ana taarifa tofauti na ile ulionayo wewe. Hali ni mbaya. Majina niliyopokea pale nilipotangaza tu namba ya simu, jamani nitumieni. Unasoma jina la mtu mpaka unaamua kumpigia yule mtu aliyekutumia.
Anasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unataka ushahidi mimi nikuletee? Wako watu na heshima kwenye jamii, lakini mambo wanayoyafanya sio mazuri. Sasa kwenu nyinyi mnaomcha Mungu mnajua hii ni laana. Hii ndio laana iliyosababisha Mungu akateketeza Sodoma na Gomora kwa moto. Laana hii tuisipopambana nayo sasa hivi tutavuna matokeo sio mazuri. Pamoja na kuomba na kuvunja ngome za uchumi, inawezekana laana miongoni mwa hizi laana zinatutafuna. Na ndio wakati ambao ningeliomba sana kanisa kwa unyenyekevu mkubwa, badala ya yale matamko yetu ya njaa, sababu njaa nayo kutokutabirika kwa mvua ni laana. Hebu turudi kwa Kristo, kama neno linavyosema, tukinyenyekea mbele zake na kutubu, si tu kwamba atatuponya sisi, lakini hata nchi yetu itapata kupona. Ndugu zangu, ninao makundi matano yaliyoingia kwenye ushoga. Kanisa ni vyema mkayafahamu. Sisi mawakili wa Bwana na tunazijua siri zake. Hii mojawapo naomba kuwapeni. Kundi la kwanza ni wale walioingia kwenye ushoga kwa kulawitiwa na baba zao wazazi, wajomba zao, ndugu zao ndani ya familia zao. Wengine mpaka wakina mama wamekimbia hizo familia, anabaki kuuguza mtoto wake aliyelawitiwa na kaka yake au amelawitiwa na baba yake. Ndoa inaamua kuvunjika, manake wako mtaani wanatangatanga. Hao ni nao wanaomba msaada. Kundi la pili ni la waganga wa kienyeji. Kuna watu wameambiwa na waganga ili wafanikiwe lazima watembee kinyume na maumbile, na wengine wakifanya na waganga, wengine wakienda kununua watu wa kufanya nao ili wapate utajiri, wengine wamewafanyia watoto wao.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo.